Kwamba umoja huo kwanza udumu. Kwa kweli ni tunu hiyo katika nchi yetu, umoja. Alafu ushirikiano, ndio hayo mambo ya kushirikiana. Alafu sio hilo tu, kuna mengine kama maridhiano, na lenyewe limo humo, ndio tunaloliombea leo tunaposali hapa, hayo maridhiano yawepo. Alafu ndugu wakae pamoja, wasikilizane pale ambako kuna matatizo, pale ambako kuna shida, pale ambako yanaweza yakaibuka haya ambayo angelitukosesha amani, basi tuone namna gani tutayashughulikia. Sio tujifiche tukae sehemu fulani, kama mtu mmoja alivyokuwa ameniambia, sema wewe unaenda wapi? Nasema naenda kwenye sala. Nasema saa hizi uhitaji kusali. Nikasema mbona mimi nahitaji kusali kila siku, napasha nisali. Kumbe wakatusaidia tukalijua hilo, basi kwetu inakuwa ni nguvu hiyo ya kuja kutuletea hilo ambalo tunalitafuta. Hili ambalo tuko tunalifanya leo, mimi napenda niongezee tena, ni jambo ambalo kwa kweli limefanyika jana. Sasa mimi ni Mkatoliki, lazima niseme hilo, mjini Vatican. Jana Baba Mtakatifu kwa mara ya kwanza amekutana na Mfalme Karoli Charles wa tatu na mke wake ambaye ni Malkia Camilla Vatican kwa mara ya kwanza, na pamoja wakasali pamoja. Sasa kama sio hilo ambalo tuko tunalifanya hapa, mimi sijui ni kitu gani. Hawa walisali, huyu ni Muanglican na huyu ni Mkatoliki, na ndio wakubwa wa makanisa hayo. Walikuwa pamoja jana, ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana hiyo, ambayo sitaki kusema ni miaka mingapi, lakini ilikuwa ni jambo ambalo limewavuta wengi na linatuvuta, na mimi limenivuta, nikasema kama hawa wakubwa wanaweza kufanya kutafuta kukaa pamoja. Na kwa kweli walikuwa na malengo matatu muhimu. La kwanza lilikuwa ni hilo la kukuza hizo imani tunazokuwa nazo kwa Mungu wetu huyo mmoja. Kila mmoja kadiri anafahamu huyo Mungu ambaye tunamheshimu, ambaye ni kila kitu, ambaye ni mweza yote, tukuze hilo. Alafu kwa hivyo tunapokuza hilo la imani, tunakuza na huo umoja ambao tutaka tuwe nao sisi tunaamini katika huyo Mungu mmoja. Lakini mbali na hayo, walitaka vile vile wakuze hayo ya maridhiano, kwa sababu kuna sehemu fulani fulani mnakuwa mnakoseana, mlishakoseana. Sasa mnapokoseana nyinyi kama ndugu, kama mko ndugu wa baba mmoja, mkae chini, mtafute namna gani na muone mnaweza mkaridhiana namna gani nyinyi nyote kwa pamoja. Na la tatu muhimu ambalo walifanya, ambalo tuko tunalifanya hapa jana, ukitaka uende usome tu, ni rahisi kuyapata, walizungumzia jambo zima la kuombea amani. Ndugu zangu, tuombee amani, lakini tulifanye hilo sote kwa pamoja na tukishirikiana kwa pamoja bila unafiki, bila kujifanya kwa sababu nionekane hivi, na hakika kabisa tunaweza tukalipata na nchi yetu inaweza ikaendelea na tukawa bora katika amani hiyo ambayo tunaitafuta. Asanteni sana.